Habari?
Salama za kazi.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Gertrude Geoffrey, natokea katika taasisi ya Practices for Girls and Women Career Development Foundation. Tunapatikana mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Tunajihusisha na utetezi wa haki za wanawake na mabinti upande wa elimu, afya na lishe.
Sawa sawa. Ni mara yako ngapi kushiriki katika jukwaa hili?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Na umeionaje jukwaa hili la kwanza la mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwa ni mara yako ya kwanza wewe kushiriki?
Ndiyo. Kwanza nimefurahi kwa sababu limenipa exposure. Nimefahamiana na watu mbalimbali na pia nimejua wanajishughulisha na vitu gani, wanafanya nini. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwao na wao pia wamejifunza vitu vingi kutoka kwetu.
Sawa. Na pia leo mgeni rasmi ambaye amezindua rasmi mradi ama kampeni ya kutokomeza utapiamlo kwa watoto. Je, wewe ukiwa mtu ambaye wa kwanza kabisa unafanya kazi na jamii, una lipi la kuambia wanawake ambao hao wanawake ndio wana watoto, ndio wanawatunza watoto nyumbani ili kutokomeza swala hili la utapiamlo kwa watoto?
Kikubwa ambacho naweza kuambia wanawake ni kwamba wanatakiwa kuzingatia afya ya watoto wao, kwa sababu kwa mfano nikichukulia upande wetu wa Rukwa, mkoa wetu ni kati ya mikoa ambayo iko kwenye top 5 ya uzalishaji wa chakula nchini. Lakini ikija kwenye ishu ya utapiamlo au mambo ya lishe, tuko nyuma sana na tuko kwenye top 10 pia ya watu wanaoongoza kwa utapiamlo nchini. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri wanawake ni kwamba wajitahidi sana kuzingatia lishe za watoto, kwa sababu hatuwezi kumtengeneza kijana mzuri sasa kabla hatujaanzia na msingi chini.
Sawa, unadhani matumizi ya teknolojia kwenye mashirika haya ambayo si ya kiserikali yatawezesha kufanya kazi zao kwa weledi ama la?
Yatawezesha kufanya kazi kwa weledi kwa sababu inatupa exposure. Tunafahamiana na NGO mbalimbali, tunafahamiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, lakini pia inatusaidia tunaweza kushare ideas na kuitengeneza jamii ambayo tunatamani iwe.
Sawa sawa, shukrani sana dada.
Asante, karibu.
Haya, nashukuru.
Haya.